Kufuatia mtoto Asimwe Novart miaka 2 mwenye ulemavu wa ngozi albino kutafutwa kwa muda sasa baada ya kuibwa mnamo Mei 30 mwaka huu na hapo jana kupatikana akiwa tayari amefariki na mwili wake kutelekezwa kwenye kalvati, jeshi la polisi mkoani Kagera limekutana na waandishi wa habari na kuelezea kinachoendelea.
Linaendelea na uchunguzi wa kifo cha mtoto Asimwe Novart ambaye alikuwa ana ulemavu wa ngozi mwenye umri wa miaka 2.5 ambaye aliibiwa hapo kijijini kwao kama tulivyotoa taarifa awali siku ya tarehe 30. Lakini jana majira ya saa 6 mchana mwili wa mtoto huyo ulipatikana maeneo hayo hayo ya kijiji cha Mlale, eneo la Kamachumu, wilaya ya Muleba, ukiwa umetupwa kwenye culvert na ukiwa kwenye mfuko mwili huo. Na mwili huo umepatikana ukiwa umetolewa baadhi ya sehemu za mwili wake, lakini pia umeanza kuharibika. Ule mwili kwa sasa upo kwenye zahanati pale Kamachumu, na tunasubiri familia sasa ituambie taratibu zao. Kwa hiyo sisi tutashirikiana nao, lakini gharama na shughuli zote za kuhifadhi mwili ule zinasimamiwa na serikali ya wilaya ya Muleba.
Na pengine mazingira ya kupatikana kwa mwili yalikuwa vipi?
Ni sahihi, jeshi la polisi lilikuwa linaendelea na ufuatiliaji wa taarifa za mara kwa mara ambazo tulikuwa tunazipata kutoka kwa wasiri wetu na vikosi vyetu vya intelijensia. Sasa wakati wa mtego huo, mwili huo ulitelekezwa pale. Wakati wa ufuatiliaji wa taarifa hizo, mwili huo ulitelekezwa pale na wale wahusika waliweza kutoroka. Tunasubiri familia watuambie taratibu zao zikoje za mazishi ya mwili huu. Kama nilivyosema awali, mwili huu utazikwa na serikali, kwa maana ya serikali ya Muleba. Kwa hiyo sisi tunasubiri tu familia watuambie wanazika wapi na lini, tuwakabidhi mwili waendelee na taratibu. Ulinzi wa watoto wenye ulemavu wa ngozi sio watoto tu, mpaka watu wazima unaendelea kule kwenye vitongoji vyao, lakini kwenye kata zao na kwenye wilaya zao. Na maafisa wa polisi walioko kule ndio ambao wanashiriki kwenye ulinzi wa watu hao. Nadhani hata mkienda mkiuliza kwenye hizo kata ambazo wapo hao watoto mnapata majibu hayo kwamba kule tunafuatilia siku hadi siku taarifa za mmoja mmoja, amelalaje, ameamkaje, movement zake zikoje. Na taarifa hizo baada ya kuzipokea kule, wakaguzi wa kata na askari wa kata wanafikisha kwenye wilaya husika, na mtendaji anafikisha wilayani, kwa maana kwenye serikali ya wilaya. Hatimaye na sisi tunapata taarifa hapa namna watoto hao wanavyoendelea, na tunatoa maelekezo ya mara kwa mara. Lakini kuhusiana na suala la watuhumiwa, kama nilivyosema, hao bado ni watuhumiwa. Tutakapomaliza uchunguzi wetu sisi polisi, tutapeleka shauri lile kwenye ofisi za sheria ili sasa tuone watuhumiwa waliohusika wanafikishwa mahakamani. Tunamshikilia baba wa mtoto yule, si ndio jamani? Tunamshikilia baba wa mtoto yule na watuhumiwa wengine, na jumla tuna watuhumiwa wanne.
Wito wenu nyie kama jeshi la polisi kwa wananchi pamoja na jamii kwa ujumla ni ipi?
Sisi jeshi la polisi tunatoa wito kwa wananchi wote waendelee kutupa taarifa, kwa sababu uchunguzi wa shauri hili haujamalizika. Kwa yote mwenye taarifa basi asisite kutupa taarifa. Lakini tunatoa wito pia kwa wananchi wa maeneo ya Kamachumu, wilaya ya Muleba kwa ujumla, waendelee kuwa watulivu.